Michezo hiyo. Hii hapa sound ya mgoja sound, sound ya Falu DJ, sound ya kitasa. Mimi natokea ZC Production, jumba la burudani pale tunapozidi kunguruma na kutala bindadi na burudani nyingi sana bomba zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la Queen War na The Chosen One ndo nazidi kusababisha tala bintibu kuendelea kulichambua jalamba kitaalam zaidi. Ila kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu sana ya kuzidi kufanya kazi, zidi kusonga zaidi. Lakini pia leo ni kwa hili tu, leo nachapa episodi 3. Sababu jana kuna shida zilitokea za kiumeme, leo tutabamiza 3. Hatucheki na mnyatulo. Hii hapa ni kama kazi, hii hapa ni kama burudani, lakini hii hapa ni kama elimu zaidi. Hebu tusonge na picha letu bomba zaidi. Hii hapa ya The Chosen One, wasema Queen War, katika episodi safi kabisa ya 5. Hebu tusonge na jaramba hili hapa. Tuanzie pale pale ambapo tulishia. Kwa hiyo tulia, usiguse kidude mnyatulo. Basi binti aliweza kushuhudia babake amepata kesi nzito zaidi, lakini pia mzee alikuwa anahisi mbona kama kuna masalia ya kiumbe changu nyuma. Anasema najua natamani sana kuwaona hao. Anasema ni zaidi ya miaka 10 sijamuona mshua, inakuwaje tena namkuta katika hali kama hii? Anaambia tayari dada yako pacha yako ameshaleta kizaazaa, na hata hivyo ataenda kuzikwa kama mwaini na sio malkia tena. Basi upande wa pili mama la mama anatolewa sasa kwenda kuzika, kwa sababu anatokea kwenye familia ambayo inasadikika imeweza kuitia aibu ufalme. Mwanaume anajaribu kuzuia, anasema bibi, ni nini ambacho unafanya? Lakini sasa kwa wakati huo wanakuambia Queen Doge, malkia ambaye alitamba sana huko Joseon, aliweza kuzuia mchezo, lakini mwamba aliomba basi angalau apate nafasi hata kuona mwili kwa mara ya mwisho. Lakini hata hivyo aliweza kutolewa na Wanyabumbu. Anasema Yuniki, kipenzi wangu, kwa nini unafanyiwa yote haya? Lakini jibu lilikuwa ni kwamba mtu lazima akatupwe kwa kile ambacho amefanya, hastahili kupewa heshima. Basi moja kwa moja anaenda kutupwa kwenye jalala la kifalme. Lakini pia dada mtu ambaye ni pacha alikuja kushuhudia mwili wa ndugu yake katika jalala hilo, na hapa ilimuumiza sana kwa sababu ni zaidi ya miaka 10 hajapata nafasi ya kuonana na pacha wake. Leo anamshuhudia mazima akiwa amekata moto. Kumbuka huyo anaitwa Yunki, huyu anaitwa Yunibo. Alizaliwaga mapacha. Kwa hiyo sikuchanganye kuona kama kuna mfanano wa sura. Aliyekufa anaitwa Yunki na huyu ambaye tuko naye sasa anaitwa Yunibo. Basi anatupaka story kidogo zaidi ili tuweze kupata kama muunganiko kama maisha ya nyuma zaidi. Wanasema ilikuwa ni kipindi cha nyuma zaidi. Walikuwa ni watu ambao wana upendo sana na walikuwa wanacheza mchezo ambao unaitwa hide and seek, yaani mchezo wa kombolela kibongobongo zaidi. Lakini pia Yunki ni mtu ambaye alikuwa yuko serious sana na masomo, pamoja na kwamba pacha wake alikuwa ni mtu mzuri sana katika masuala ya mashwati na masuala ya michezo. Lakini sasa ndo tutapata mwongozo walikutana vipi na The King miaka 10 iliyopita. Kuna siku bwana mdogo mmoja aliweza kupita na zaga la kifalme, lakini baadaye ubibie aliweza kumkimbiza na kumpata bwana mdogo huyu na kumwambia, kwa nini unafanya mambo yote kama haya? Lakini baadaye tu bwana mdogo alisikika akisema kitu kimoja cha muhimu sana. Anasema, nimefanya yote haya kutokana na maisha magumu ya kitumu ambayo unapitia mimi na baba yangu. Kwa hiyo unafanya namna kuhakikisha naika mambo sawa zaidi. Basi likaumiza sana hata kaka Princess kusikia maneno haya kwa mbali. Kwa bwana mdogo alifanya unyabumbu kutokana na ugumu wa maisha tu. Lakini hata hivyo binti huyu alikuwa na upendo sana, yaani Yunbo. Alikaonea huruma sana kwa bwana mdogo baada ya kulialia njaa. Aliweza kupatia kiasi fulani cha fedha, akasema hiki itakasaidia tu kaende kumtilibia baba yake akasifanye tabia tena za uhalifu, ili mfanye mwamba amuone mtu huyu ni sahihi sana. Kumbuka bwana mdogo ni prince, alafu binti ajui hapa aliyoko nyuma ni prince. Kaka ni kastori ka nyuma kidogo, kipindi cha utoto. Anasema hii ni Johnson yangu, na kwa sababu umevunja sheria na kuchukulia sheria. Yaani binti amefanya uvunjifu wa sheria kuweza kumsaidia mhalifu. Hasa binti anajibu kwa kiburi kwa sababu babake ni miongoni mwa watu wakubwa sana katika idara ya wasomi. Basi baadaye bwana mdogo alimfunga binti kikamba na yeye akidai ya kwamba anampeleka sehemu kwenda kumhukumu. Basi nikakuwa ka story tu.
Ameshatupa muunganiko kidogo. Utaona kuambia msikize FarruDJ, utapata kuunganishiwa vitu uvielewe kiusahihi zaidi. Basi aliweza kumzika ndugu yake ambaye ni pacha wake kwa machungu zaidi, na kwa wakati huo alikuwa amepata kumbukumbu ya mambo mengi sana ambayo alikuwa amepita miaka 10 nyuma. Anasema kumbukumbu zangu za utoto tayari zimerejea. Anasema lakini tulikuwa miaka 3 pamoja, hivyo unaonaje kama tutaendelea kuwa karibu zaidi, kwa sababu mimi nawe ni kama familia. Unasemaje mrembo? Unasemaje mama la mama? Anasema nahitaji kutafuta ukweli wa nani ambaye amehusika na mauaji ya ndugu yangu. Anasema lakini mkononi tuna Mr. Wang, ataweza kutusaidia tu. Lakini upande wa pili kwa The King anauliza mmefanikiwa kuupata ule mwili? Hakikisha unatafuta mwili wa kipenzi changu. Anasema nitajitahidi, lakini pia nahitaji kujua nani ambaye amesema hawa wamekomiti treason, yani wamefanya uhaini. Anasema ni mamako, yani grandmother, bibi yake. Kuna kamzozo kidogo. Moja kwa moja Charlie alimfuata mama la mama Queen Dali. Anaambia kwa nini umefanya hicho? Anasema tulia, kwa sababu hujajua muunganiko wa nchi haujawahi kusimama kwa kuwa na mtu mmoja, kuna watu wengi sana. Anasema unajua Kangyo ni miongoni mwa watu ambao ni kama raia wako bibi. Anasema wewe subiri upate nguvu na unaweza kurudisha kitu katika hali ya kawaida tu. Kwa saizi hauko fiti, hauwezi ukaweka mambo sawa zaidi. Lakini wakiwa pale wanateta, anaingia kijakazi, anasema yule mfungwa ambaye ulimweka juu ya miongoni waliofanya mauaji ameweza kuuawa. Ina maana tayari kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Sharia ambayo ilikuwa anatoa mwongozo wa kwamba wale baggers ndio walihusika na mambo, wamekuta ameisha uawa katika gereza. Lakini mama anasema inakuwaje mtu huyo amefanya mauaji kiurahisi zaidi? Anasema lazima atakuwa anatokea katika kitengo cha Royal Guard Paris, yani walinzi ambao wanapatikana katika jumba la kifalme. Akiwa pale pia kuna taarifa nyingine inaingia ni kizaazaa zaidi. Wanasema katika mifereji huko wameweza kuwakuta tena watu wengine wakiwa wamekata moto. Raia wanashuhudia sasa ni kwamba watu wamekata moto. Bwana mkubwa anasema mbona ni kidonda cha risasi, ni kidonda cha chuma. Binti akasema bila shaka Mr. Wang atakuwa kwenye hatari zaidi, kwa sababu naye ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anaijua ile taarifa. Basi moja kwa moja mpaka kwa Mr. Wang sasa katika mjengo walichokuta hiki ni kwamba alikuwa amechelewa babara baba. Mzee naye tayari Mr. Wang ameshakula chuma na ameshauawa. Ina maana mtu huyu anajua mwongozo wa watu wote ambao wanajua ishara hiki ambacho kinaendelea. Anasema saizi tunaofuatia ni sisi Buyong Agency. Yaani binti anasema kitengo chao cha Buyong Agency ambao walikuwa wanajiita Information Seller, wauza taarifa, ndio wako katika kizaazaa zaidi. Lakini wakiwa mule ndani sasa wanasikia michakacho ya Mnyaturu wameingia tena. Unaambia mwamba ameingia kwa ajili ya kuclear mambo. Bwana mdogo alijaribu kucheza na ule mwamba, lakini binti kwa bahati mbaya wakati anatoka aliweza kudondosha kitu kikamfanya mtu huyu arejee na chuma, na anahitaji kumaliza pia binti. Kabla hajapiga chuma agundua mtoto wa kike, akarusha tu kibeto kidogo kaenda kumgusa binti katika eneo lake la mkono. Lakini kuna chalia anakuja kutoa msaada. Huyu chalia ni nani? Ni yule boya boya yule ambaye takiwa apatiwe kiti cha kifalme. Aliweza kumsaidia bibie na aliweza kumweka katika hali ya usalama zaidi. Lakini kumbuka huyu chalia amfahamu binti na binti amfahamu chalia huyu. Basi tunaambiwa asubuhi na mapema binti anaamka, anajikuta amewekwa katika sehemu fulani hivi. Mwamba anamtazama sana bibie, ya cheka kinafiki baada ya kuambiwa eti mtoto ni mzuri. I wonder, sijawahi kuona mtoto mzuri kama huyo. Daktari mwenyewe anacheka sana. Sharia na wenge sana huyu. Lakini sasa upande wa pili kwa The King himself anakutana na bodyguard wake tu juu ya ripoti ambayo aliiomba. Aliambia tumeweza kuikuta mili ambayo ina mfanano kabisa na risasi ambayo imetumika pale ni kama risasi ambayo ulipigwa wewe kipindi kichache kilichopita nyuma. Anasema msaliti lazima atakuwa ndani ya jumba la kifalme, hivyo mpelekee waziri wa vita, mwambie aitunze kama kumbukumbu. Lakini Charlie pia alikuwa anahitaji kumuona mzee mzima, na kwa mzee kumbukumbu ambayo inatolewa katika kichwa chake, anasema yule sio Uniki, yule ni Unibo mwanangu. Mzee amekumbuka sawasawa kwamba yule ni mtoto wake ambaye alimpoteza zaidi ya miaka 10. Lakini sasa upande wa pili kwa bibie anaamka kwa wakati huu. Jamaa ajitetea kwamba mimi sio mtu mbaya na mimi nikupatia msaada tu. Hata hivyo binti ilibidi atulie na kuwa mpole zaidi. Asema igo, hatimaye ameamka.
Binti ana hasira, wao wanadhani ana njaa. Anasema unataweza ukala kila kitu, inaonekana ana njaa mtu huyu, hebu mwite daktari. Anasema hapana, mimi na hasira kwa wakati huu kwa sababu nimesababisha mambo mengi zaidi. Mshikaji akajua anazungumzia kwamba ana njaa, hivyo akasema mpatie mavyakula yote aweze kula na kusaza. Lakini binti alikuwa anasema ni makosa yangu, mpaka Mr. Wang ameweza kukata moto. Upande wa pili kwa wajomba sasa wanakula raha, wanakula maisha, wanaona mchakato umeenda sahi zaidi. Anasema umeona kule mfalme amekuwa ni kama chui wa kuchola tu katika jumba la kifalme, yaani wanamkejeli Chali kwamba kwa sasa ni kitu ambacho ni kama useless, hana nguvu yoyote ya kuweza kuwasumbua, na ndio kitu ambayo alikuwa anatoka. Lakini sasa mpande wa pili mwamba anasema Yuniki bado ameendelea kuambaamba katika fikra za ubongo wangu, hivyo anatakiwa atafute kila sehemu tu ili kuweka sawa zaidi. Bwana mkubwa anamgusia kitu kimoja tu, anasema kuna namna ambayo inaweza kutupatia mwongozo. Kuna watu wanajiita Buyong Agency, au anaweza akatupatia taarifa kwa sababu ni informer seller, information seller, ni wauza taarifa. Kwa hiyo wanapatikana sehemu moja hivi ambao wanaitwa Buyong Palace, wanaweza wakatupatia taarifa ya nini ambacho kinaweza kaa kilitokea. Anasema basi nahitaji kufika hilo sehemu mwenyewe, yaani King anahitaji kufika mwenyewe kwa hao watu ambao wanaitwa Buyong ili aweze akapate taarifa kwa Buyong Agency, taarifa ambazo ni za muhimu sana, ambazo zitampatia mwongozo wa mambo mengi sana ambayo alikuwa amejificha. Anahitaji kwenda kufika katika kitengo cha Buyong Agency. Sasa ni kizaazaa zaidi, maana The King anakoenda huko ndiko aliko bibie ambaye ni pacha wa yule ambaye amekata moto. Bwana, sasa unafikiri nini kinajiri katika episodi safi inayofuata? Wewe usikate moto tu, hebu ungana na sisi Wanyabumbu, Sound ya Falu DJ hapa kutoka kitengo online, si tuna saba na bisha. Hebu endelea kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kuwa ndefu zaidi na izidi kuwafikia wengi zaidi. Leo nimekuambia na chapa episode 3. Wewe tulia tu na bando lako, endelea kupata uondo. Na hii tamthilia ni ya pekee sana, inaitwa Queen War ya The Chosen One. Ukitaka uje njoo pale kwa 0686414059, namba hiyo hapo juu, uweze kuipata picha katika mfumo rahisi zaidi na mfumo rafiki zaidi. Let's say chao. Kamsamida.